Hivi ulivyohudhuria kwenye party ya R. Kelly mule ndani ulikutana na makopo ya mafuta na vitu ambavyo vya kutatanisha au yani,
Kaimba na R. Kelly hadi wimbo.
Mjinga kweli.
Hadi wimbo kaimba na R.
Wewe rafiki yangu swali
Kelly.
Sijaisikia kwenye party sasa.
gani hilo? Eti nilivyoingia nikakutana mafuta mafuta yamefuata nini Sudi? Huyu vipi jamani?
Ah, hujawahi kuingia kwa R. Kelly? Tuliimbaga naye R. Kelly kwenye ile project ile.
Hey guys, I'm super straight.
Eh.
Haya mambo ya mafuta yamefuata nini mambo gani?
Kwenye party, yani kwenye party ulivyoenda sasa.
Hayo mambo sio unafanywa kina Didi, waulize walikutana na kina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kukutana naye? P Diddy.
Ah, Didi hapana, yani hata kwa sasa sifikiri.
P Diddy.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri mimi ndo maana hata picha sipigagi nao.
Okay.
Hata nikimuona kwa mbali.
Kwa R. Kelly lakini ushafika.
Ha?
Kwa R. Kelly uliwahi kufika.
Kwa Rakeli of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ningempiga. Sababu tuko wengi yani.
Eh.
Lakini Rakeli hana hizo mambo bwana.
So wewe una
Ndugu yangu tena.
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Ah, vitu vilikuwa sawa.
Hapana, hapana.
Sikia.
Swali jamani limenichekesha sana. Alafu hili ndo litatrendisha hii interview.
Na bwana nini?
Hujakuta
Mambo gani? Mafuta kaulizeni hao walioenda kukutana nao.
kwa Didi.
Na mafuta yale mengi yale kila mmoja na yake.
sasa mafuta makopo 1000 zile
Kila kikopo.
Alafu nasikia kuna bonge moja la kitanda.
masiara.
Unajua mimi, unajua katika Tanzania nzima mimi, sio Tanzania, yaani East Africa.
Eh.
Ni peke yangu ndo nina verification katika Snapchat.
Okay.
Eh.
Yes.
Okay.
We ingia tu Snapchat chat, we tafuta ma stars ambao wana stars kabisa, yellow
Wana nani?
Hawana verification.
stars.
Okay.
So mimi napata zile details zote pale naziona pale, japokuwa kuna watu wengine nafuatilia sana Snapchat na kwa sababu mimi ni fan of Snapchat.
Mm.
Hiyo story unafuatilia ya Didi?
So naona zina pop up nyingi sana za Didi, so naangalia nasoma nakuta kuna details nyingi. Kuna watu jamani.
No.
Hapana. Kwa nini? Mimi sihusiki.
Karibu watu wengi Didi. Karibu watu wengi.
Kwa nini kawafanya hivyo?
Eh?
Alafu wengine wanasema kabisa vitu vya siri.
Ushetani tu, si alikuwa na hela.
Kwa nini vitu vya siri?
Alikuwa na hela.
Unabidi simulize.
Wewe unakutana na star alafu unasema vitu vya siri gani?
Vitu vingi vilitokea lakini ndani kule havipostiki.
Havipostiki wewe.
Sasa vitu vya siri mtu anajazia tu. Kwa nini vya